Them block the road, them block the road, them block the road, them block the road.
For the time the vision man them.
Boy. Me no know where them get them mountain ya from, but I hit.
Yeah. Sandeeno say she got a man in her life, but she still lonely because a man watch too much TV. She want love and affection, but there's no connection. Man still a watch TV.
And of course hapo ni Mr. Stanley Beckford akiwa katika kikundi cha The Beckford kama kawaida, of course the Starlight dear listen, of course. Thank you so much for tuning in as the show ikiwa ni The Cue Podcast. Of course with I Youthman Vic alongside this wickedest guy.
Mr. Masha mwenyewe.
And of course not forgetting our very own DJ Kelva.
254.
Noma sana dear listen, of course. Thank you so much for tuning in. Thank you so much. And of course, imekuwa ni a very serious week. Actually for like 3 weeks, close to 3 weeks, I dear listener, of course dear viewer, imekuwa ni close to 3 weeks manze where serious events zimehappen. Kumekuwa na serious shakedown in the whole world manze because of this serious pandemic ambayo imeaffect everyone manze. Kumekuwa na story ya curfew.
From 7 p.m. to 5 a.m.
Yeah, the government ilimpose curfew like 9 days ago.
Yes, alafu kumekuwa pia na hii story ya kuna speculations kwamba kunaweza kuwa na possibility of a total lockdown in the country, Kenya that is. We are still waiting, and of course, because the government is giving updates each and every time manze, thanks to the health ministry manze. Then kuna hii story ya the corona itself generally.
Yeah.
Yes, Kevo, wewe hii perspective ya social distancing, wewe kama selector, inakuaffectaje hii story?
Ina affect sana. I think hiyo tu in short ni kusema sisi as performers ama performing artists hatuwezi do anything.
Exactly.
Kwa sababu of course art yetu ni ya kushikana shikana nini. Unajua
Shikana, shikana. Hey, Kevo, watch your terms, eh?
wase lazima wa interact. In short, wase lazima wa interact nini, wagoteane, unajua, wa have a good time.
Yes. Exactly. Exactly.
So ukisema social distancing, in short unamaanisha no public gathering. Of course ni part of what is going on, no public gatherings.
Yes. Yes. Yes.
Tuna support hiyo kitu.
Yes.
But na feel gava imedelay kidogo. The minute wali notice kuna hii story ya corona in the country, wangetupatia total lockdown. I think sahii tungekuwa tushamaliza hii story.
Wangechangamka kutoka mwanzo.
Wangechangamka tu kutoka mwanzo, wakuja tu, si wako na M-Pesa details zetu, watutumie hiyo thao 10 tubuy shopping ya 2 weeks, tukae kwa nyumba.
Yes.
I think, and then of course unajua most households, for example hizi maeria zetu as Eastlando, unajua tu vizuri ni hand to mouth.
Yes. To mouth, exactly.
So it is so hard kusema that wase wakae kwa nyumba na hakuna hata food.
Yes. Exactly. Just to pin you down on that, we'll be discussing that in details because story ya social distancing as an African society, it's something that enyewe we are trying to understand that term. Si kitu, it's a foreign thing, so we are trying to understand that. Then kuna hii story ya nini?
Actually, before hata tuende mbali sana, kusema African ni one. Watu wa Eastlando kaa sisi manze. Social distancing kwetu.
It's another thing. It's another thing. And I understand, eh?
Tegea tu hapo. Alafu pia kuna deputy governor wa Kilifi manze. Story yake manze.
Inasemekana jamaa alichoma, eh? Jamaa alienda majuu akasema yes, hataki hiyo story ya isolation, then akaenda isolation. Currently the guy was arrested due to an order that was given.
Yeah.
Manze ulichekia arrest yake venye ilikuwa dramatic manze. Makarao amevaa mask na ma gloves manze ameenda kumshika hapo, noma sana.
Na si walisema amepona, mbona unavaa gloves?
Ameshikwa cause inasemekana mwanzo kulikuwa na isolation but alikata kuenda, so kukakuwa na order that once amemaliza isolation yake na ako sawa, then face the legal nini route.
But umse amefanya makosa.
For me na feel alifanya mbaya if at all he knew that enyewe alikuwa part of alikuwa victim, alikuwa na the whole thing.
If it was intentional, yeah, that's a crime.
Angeji una kama gavana wa Kilifi, Kingi, after kuinteract na jamaa, yeye mwenyewe aliji isolate.
Kitu ingine yenye inakama hapo ni hakuna mtu ako immune.
Exactly.
Unajua tumezoeanga kuna ugonjwa za watu fulani na kuna sasa hii manze ni sisi wote.
Na kuna za watu fulani. Funny thing kwa hiyo story ya immunity, until jana, before yesterday, tangu story ya corona ianze, reported cases zimekuwa around wase mature, naweza sema individuals from 15 and below hawajakuwa affected until jana ndio kulikuwa na 6-year old mwenye alidedi, and it's really bad.
20.
It's really bad.
But pia kuna good news that majority ya wasee wana recover.
Yes.
So many people have recovered if you just follow the simple rules that have been put in place. Zenye tutakuwa tuna discuss hapa in a few, eh?
Exactly.
Nasikia Brenda alirecover.
Brenda na Brayo alirecover,
Na Brayo.
Na Brayo.
exactly.
Nashindwa Kevo akukua kwa hiyo equation aje.
Yeah, of course, dear listener, of course, thank you so much. Of course, apart from that, pia tutakuwa discuss pia story ya curfew na generally corona in its whole entirety. So, mazee, make sure ume tune in. In the meantime, wacha tupige break alafu tujue kwa namna vipi. And of course, kama kawaida kwambia ni Ana Youthman Vicky alongside this guy kama kawaida.
Mr. Masha
And of course, mana Badman himself, acha cheze kama yeye, DJ Kelv, eh?
254.
Noma sana.
So let me tell you all who believe in love. As I go sing this song, everybody say all who believe in love. As I go sing this song with me now, sing.
Sawa. Sawa.
Kazi ya vidole zake.
Let your fingers do the working.
No, the top the
Kali. Kali. Understand mbona mademu anapenda ma DJ.
Double trouble.
Yo.
What a way I'm sexy, can't keep your eyes off me. What a way I'm fly, have the man them I say, oh me, oh my. Them a pre the sky and I ask God, oh why, because me a the girl inna the tight up skirts, me a the girl inna the tight up skirts. Wind the way show you up my worth, wind the way show you up my worth. Me a the girl inna the
Down than a shower head. Bubble, bubble, till down, till down than a river bed.
Right, dear listener. And of course, that is Mr. Adidja Palmer. Wengi wanafahamu kama Mr. Vybz Kartel, dear listener. Of course, jana kumekuwa na very serious issue about huyu jamaa. Twitter jamaa manzee ametrend kuanzia asubuhi. Kumekuwa na allegations, oh today anareleasiwa, oh. But of course court ilikataa bail. Court ilikataa manzee.
Unajua si kama fans wake hatujui parole ni nini.
Oh.
Tuambie tu.
Basically parole ni ukicommit crime, judge amemake ruling, right? For example, Masha, wewe ulipatikana na example, unaweza fanya crime gani wewe?
Yenye iko kwa akili yako usiseme.
Sawa, umefanya crime, umeenda court, judge amepeana ruling, tuseme unakuwa unafungwa after 5 years, but unapatiwangwa chance ya kuappeal, ndio inaitwanga parole. So hiyo appeal, judge anaweza sema unaweza appeal after say 5 years, ama unaweza appeal like immediately when the Supreme Court. But yeah, sasa Vybz after kulikuwa na allegation that aliua Spider, alipatiwa parole. Parole yake itasikiza like after some time, after kesi yake asha serve some sentence. So ndio malawyers wake wamekuwa wakitry kuargue that umse apatiwe parole sahi, because akipatiwa parole anaweza patiwa bail. So bail ni basically anaweza sikiza anaweza pay bill hiyo do kesi yake iko inaendelea yeye akiwa nje.
Atoke nje.
Dear listener, kama kawaida, dear viewer, kama kawaida, show ikiwa ni The Cue Podcast, of course, with I Youthman Vicky alongside Badman himself, and of course at the select time himself, DJ
Mr. Masha mwenyewe.
DJ Kelv 254.
Noma sana.
Jamaa wa vidole.
Kama kawa, kama kawa. So, venye tu tumesema, The Cue Podcast on all social media platforms.
Let the fingers, eh? Yeah. On social media platforms, mazee.
Instagram, Facebook,
And of course Twitter kama kawaida, DLS.
Twitter ni Q Podcast, at Q
Yeah man.
Q
Podcast.
Yeah.
Podcast kama kawa.
Q ni CUE, eh?
Yeah man. And of course pia big up yourself for kila mtu ambaye mazee ako tune in, kila msema mazee anacheki live, big up yourself. Bila kusahau mitaa zote mazee ziko locked in, big up yourself mazee. Ukicheki mazee tuko na hapa hivi tuko na sanitizer, hand sanitizer, tuko na mask.
Of course.
There's a reason why we are doing that, because over the few weeks imekuwa ni in the past few weeks imekuwa ni a very serious pandemic issue mazee around the country, because hii story ya corona COVID-19 mazee ina affect kila msee, na tuta it on down to a very simple thing ambayo I'm sure wasee mtaani Eastlando, that is huku the other side of the town, people are trying to grapple around the issue.
Social distancing, dear viewer. Social distancing, a very serious issue ambayo tukidiscuss in an African perspective, then to tone down, is it really something that people are understanding? Because the government nasema keep 1 meter apart from your person. Unaona hata hapa, do we have a social distance kweli hapa? Unacheki? So is it something that ina make sense huku hivi mtaani?
Unajua kitu moja yenye mimi na contradict na okay, ni it's a ni kitu to something to do with pharmaceutical directive ya kutry kukeep wase distance, kuzuia spread ya disease, any disease.
Yes.
But humans, sisi kama humans manze, we are social.
Jitete.
Mimi kama human, I'm a social being.
Yes.
So kwanza mimi niko against kuita kitu ka social distancing kwa sababu wacha nisiseme African, wacha niseme Eastlando, tuseme place yenye tumegrowia.
Social distance, eh. Sema tu general tu mtaani tu.
Tuseme mtaani, place tumegrowia manze, tuna stay tuseme kwa ka single kaa aka.
Mtaani, eh. Eh. Ehe. Ehe.
Una stay kwa single zenye tumegrowia. Kwa mfano unapata tuko mother, buda na roughly tu watoi watatu.
Yes. Watu kadhaa. Yes.
Au ni watu wangapi kwa 2 square feet ya house?
5.
5. Literally we can't maintain 1 meter.
Yes.
But kenye governor try kusema ni tuji prevent sisi wenye tuko hapa watano, tu remain sisi watano. Sisi watano tusiende kukutana na wengine watano.
Which is pretty much difficult. Ni difficult because venye umesema mtaa, we imagine place kama Koch, place kama Kibera, whereby ma houses ziko zimeshikana basically. How do you deal with that? Wewe umezoea kwenda kuomba jirani yako chumvi, umezoea kuinteract na msee. How do you really avoid that? Because is it something that is working? Is it something that is possible huku mtaani? That is the question. Unacheki, ni hard, ni hard. Kevo,
Kwanza wasa wa pipeline.
umemention pipeline, nikakumbuka Sinai.
Wasa wa
Sometime back
Sinai.
Sinai.
kulikuwa na accident ya fire huko hivyo. Unacheki venye wasenge nights because their houses are so close to each other. Unacheki? So how do we really handle with such an issue?
I think social distancing inaweza work if it's approached the right way. Tukiadvise wasee tusi avoid each other. Let's not avoid one another. Let's avoid spreading this disease.
So in short, huh?
Tukielewana, tukipatana wengi wenye tusijui kama wewe uko nayo ama mi niko nayo hii disease, for example, ni hard, ni easy kutransmit. So kama msee ana understand from that perspective and it is made clear and ina explainiwa kwa msee wa kawaida, very very basic, yes, with basic terms, I think tuta manage kucurb hiyo social.
Yes. A very basic term. Yes.
Lakini kuambia watu wasi interact pia huku somehow inaweza kuwa tricky, but ni necessary.
Itakuwa tricky.
Ni ukweli.
Itakuwa tricky.
Alafu pia unajua nimeona hii COVID-19 imekam tu ku expose the rot in our Kenyan society from the leaders up top mpaka chini.
Ya society.
Kwa sababu unapata kila kitu iko messed up.
Yes.
So ku control kitu inakuwa hard. For example, the public transport sector.
Exactly.
Unafukuza wasee 5 job, by 4 na release wasee job. Ma 3 pairs nafaa kufunga hiyo 4. Unacheki?
Exactly.
Ma 3 pairs nafaa kufunga hiyo 4. So unapata nduthi ndo hizo.
Nduthi zimewekewa mask sahi.
Sasa unapata as much as tuna avoid social distancing kwa stage, wasee wanang'ang'ania mat.
Exactly.
Unacheki?
SGR ndio nini, train station za kutoka Tao kwenda D zimejaa.
Zimejaa. So how do you control that? So I think the best way ingekuwa, yes, as much as yes tuna advice wasee social distancing and all that, but mi venye ninaona hii kitu ikiingia mtaani ita blow up proportions zingine hatujaiona.
Exactly. Itakuwa noma.
So kitu iko tu ni total lockdown ndio tukabi kitu.
And of course,
Actually that's me my take home.
Kevo ana suggest total lockdown. We'll be asking we kama unaona, is it the right way to go, manze? Kuna hapo hivyo unaweza comment hapo hivyo chini, is it the right way to go? Because it's something ambayo we are trying to grapple with because hatuelewi kitu. Kevo, we kwani uko na stock yako umesave in case kanuke?
Mi niko buda, nilipiga oda maomena huko
Akona stock.
Ni sawa.
na maunga.
Kevo akona stock.
Ni sawa.
So of course na wase Hapo chini kuna ka notification bell hapo chini.
Yeah, manze. Tupatie what you think, manze, alafu tujue inakuaje, because it's something ambayo we are discussing all this whole thing from a very basic point of view, manze.
Kweli.
Sisi professions, but we are just trying to share our opinions, yeah.
Ni kenye tunaelewa ndio tunasema.
Of course, venye tunaicheki venye iko manze.
Exactly, manze, of course. Yeah man, kama kawaida, of course, dear listener, thank you so much, manze.
Thoughts zetu.
Tuende break alafu tujue inakuwa namna vipi. In the meantime, manze, show ikiwa ni The Cue Podcast in all our social media platforms, Facebook, IG, of course, na Twitter kama kawaida, of course, INI.
Twitter ni @QPodcast.
Yes, alafu of course, kama kawaida, INI Yotman Vicky alongside mana Badman himself.
Mr. Masha.
And of course, hey, mse wa
DJ Kelv 254.
Mtu wa vidole, vidole.
lockdown.
Sijui mbona mmesahau kuambia sources hiyo YouTube page yetu manze, unajua ni muhimu.
Of course,
Lazima wa subscribe
Hiyo button inakuanga side gani?
like alafu subscribe pia.
Hii side ama hii side?
na pia wa comment.
Subscribe hata nakuanga side yako. Side yako ama side yangu.
Iko hapo ama iko hapa?
Hiyo right ama ni hiyo right ingine?
Subscribe, dear listener, of course. Thank you so much.
Swim a so damn, the aquatic.
Ulichana sasa ni hangover. Kesho ni zaidi ya today. Mbona unakaa unauliza mbona? Mbona mawazo ya today?
Evelyn,
Jana ulichana.
wine your body, oh, wine your body. Wine your body, oh baby, wine your body.
Vicky Bandes.
You could come over again, and I could be more than your friend.
Yeah man, dear listener.
It's a Friday night in Nairobi.
Yeah man, baby girl Ivlyn Mutua. By the way, unajua dem ni sizi ya nani? Sizi ya aya ya Dafari.
Nilijua tu.
Sizi ya Dafari, manze.
Unajua sister yake.
Dafari ndio the brother. Of course huyu ni sizi yake. Kulikuwa na allegations time unajua alikuwa anaimba gospel, then siku hizi anaimba secular. Kulikuwa na allegation, a lot of allegations, manze. Watu wakasema, oh, ameteleza sijui nini nini nini. But ndivyo hivyo. Ni sasa Kevo sasa aseme mimi ndakuwa na mix exclusively gospel. Of course was
Si ni kama tu Taniua.
kulikuwa na allegations pia ati, oh, Bahati, I mean, me na call it as a creative license. Do what you feel. Ni kama R. Kelly. R.
Me I think music ni a form of expression.
Kelly anaimbanga tu what he feels.
So kama umesikia Taniua ndio imekuinspire, waue.
Express yourself, manze. Wacha ikuue. Exactly.
Wamalize, wamalize.
Ni kama nani, sijui unakumbuka Kevo Youth kitambo. Alikuwa anaimba gospel, then akasema yeye ajitambue kama gospel artist. Yeye anajitambua kama a musician basically. Ataimba anything ana feel.
Nika kama we ni photographer na mtu amejitolea umpige picha, piga picha
Unaweza piga nudes, Masha.
off camera.
And of course, dear listener.
Inaitwa creative license. Lakini though naona ni kama for the longest time the problem yenye wasee wako nao na gospel artists ni I think walikuwa na hide behind your clout.
Hiyo tag ya gospel leo.
Your clout. Alafu walikuja wakaitengeneza ni kama ka industry, wakaja isolate na the rest of the musicians.
Yes. Yes, now the rest of the people.
Actually, even Groove Awards ilikuwa just a gospel thing.
Exactly. Yeah, 'cause nakumbuka there was one Nonini aliattend, eh? Hii time alikuwa na push Lady B. Na ilikuwa ni kama big news. Niko like, what do you mean?
Exactly.
Si Nonini ni msanii tu kama the rest of the people.
You get. So I think sahi kukakam na wave ingine.
Gengetone.
Gengeton.
Inatesa kutesa.
Gengeton imesukuma.
Inatesa kutesa, of course. Ndivyo hivyo.
Gengeton imekuja ikawipe hizo vitu zote huko kando.
Where do you think Gengetone ita survive?
Gengeton ita survive, bro. Ita survive. So far so good.
Hiyo ndio identity.
No.
Unajua, tukiangalia venye population ya Kenya ya wasee, hiyo age group yenye hawa wasee wana target ni wengi, na kabla wapite hiyo stage watapita tu nao.
Ni wengi. Ita take time, eh?
Ni kama tu wazae wenye waligrow na Nonini saa hii wanasikiza Nonini mpaka saa hii.
Exactly. And of course, dear listener, thank you so much. Kevo, sikuoni na mask. Nimeletewa mask fulani hapa, nimeambiwa nikupatie hii.
Manze, manze. Hebu acha kwanza nidunge hii mask.
Usidunge hii mask, usidunge mask. Dunga mask, hujui umetoka wapi. And of course, there's been an issue about hizi stories za mask. Dear viewer, hii ni naweza ita designer mask, naweza ita hiyo.
Swag, swag.
Niliona zingine pia za LV. So kuna hii, kuna which is the right one, unacheki?
I think hiyo swali ni poa, wase wakituambia hapa kwa ma comments.
Mazee, tuambie kwa comments, mazee, what is the right mask? And of course pia Masha, tumechukua opinions za wasee hapo mtaani na wametupatia their thinking and of course their perspective on history ya nini? Story ya social distance and of course pia story ya lockdown.
Social distancing.
Wametupatia, alafu tutazisikia tujue inakuwa namna vipi. But in the meantime, wewe pia kama viewer, what do you think, mazee? Is it what do you think?
Is it practical?
Exactly, what do you think?
Does it apply to you?
Alafu pia of course unajua tuna represent Lucky kama kawaida. Wewe unaweza tuambia una represent mtaa gani hapo hivyo kwa comment zako, alafu tujue inakuwa namna vipi. In the meantime, kama kawaida.
Hatuwezi maliza hii show na tuko na Mluya kwa hii room na hii show Na tujatuma salamu.
Mluya Busia ama gani?
Mluya mgani unaongelelea?
Wamejitetea.
Oh, so nianze kutuma salamu.
Wamejitetea.
Tuma mazee. Lakini usitoe hiyo list yako.
Uko tu na 5 seconds.
Oh, acha nisitoe hiyo list.
Usitoe hiyo list. Usitoe hiyo list yako mazee.
So number 1, nataka kutuma salamu kwa Ruben Besa manze.
Yeah man.
Ruben Besa manze, comment hapo chini, like, subscribe. Nimetuma hiyo, kuna msee mwingine anaitwa Jonte hapo hapo hivyo.
Ehe.
Nimetuma salamu.
Ehe.
Kuna msee anaitwa Boni alikata kuni dress lakini nashukuru.
Tutaongelea story ya Boli na very short while, dear listener.
Asa hizo ndio salamu tatu natuma kwa leo.
Yeah man.
Hizo zingine mkitaka nitume hapo chini kwa hizo comments manze.
Watume M-Pesa.
Watume kitu hapo alafu ndo mention.
And of course kama kawaida mazee, apart from kufanya show pia we are supporting some creatives ambao wako mtaani mazee. Kuna one of us hapa hivi Machari amekuwa swag ya huyu kijana mazee ni courtesy eh.
Hii nataka Ruben Besa aone hii vizuri. Ameona.
Mazee.
Hii ni courtesy ya Cruise Collection, eh.
Yeah man, yeah man.
Kofia, t-shirt na hii side.
Na hiyo t-shirt mazee. Yeah, big up yourself mazee, Cruise Collection mazee, big up yourself. And of course pia show kama kawaida ikiwa ni The Cue Podcast with Anna Youthman Vicky alongside mana Badman himself.
Yeah, Mr. Masha.
And of course kijana wa vidole
Vidole.
DJ Kelv 254 on Facebook, Twitter, Instagram.
DJ Kelv 254 mazee. Kama kawaida of course.
Na pia mimi manze nimedesigniwa manze. Awicko Clads kama kawa, chikiwa na look fresh.
Yeah man. Talking of Awicko manze, kuna track yake moja noma sana inajiita Debe.
Nice.
Debe, sawa tu. Sijui debe gani alikuwa na refer to, but ni sawa manze, big up yourself.
Director hiyo ngoma unajua nani?
Ni one of our crew members naona hapa hivi manze.
Jinjagens.
Watu wanatesa manze.
Na wakunywa.
Thank you so much dear viewer manze for tuning in. Tunashukuru sana. Maybe until next time, unaweza don't forget to subscribe, don't forget to follow, don't forget to like, and of course una share na team yako manze kama kawaida. Mi sina otherwise. Sema tu adios kama kawaida of course.
Hujasema ile yako ya tool tool.
Kama kawaida, thank you so much manze. Don't be a fool, take care of your tool. Until next time manze, we sign out manze.
Taniua.
Naitwa Ibra. Social distancing haini affect in any way. As far as much inasaidia kupunguza hiyo corona, mimi naona iko sawa, unaona. Curfew imeni affect juu si mi target yangu ya daily kama mtu wa mati. Madam, nabeba wadhi.
Mi naitwa Judith na curfew imeni affect cause hiyo masaa tunafaa kufunga ndio masaa customer huanza kuflow. Mi nimechukua measures cause nimewawekea maji hapo hivyo na sabuni, so mtu akikuja kununua njugu kwanza ananawa, alafu ndio namserve.
Kwa majina naitwa Wycliffe Wanyonyi, mimi ni dereva baba, yani 25. Saizi curfew imetu affect kiasi juu kuna vile mtu alikuwa anarauka mapema, lakini saizi huwezi rauka hiyo masaa. So inakuwa hata kuweka target ya donga inakuwa ni ngumu, na pia sisi kupata ile do yetu yenye tunatarajia inakuwa ni ngumu.
Mi naitwa Kennedy. Hii mambo ya curfew ndio sasa imeleta shida mingi sana, maana hii kazi yetu ilikuwa ni kazi ya jioni. Jioni ndio tulikuwa tunafanya kazi sana, na unajua watu sana sana wanaogopanga giza. So giza ikifika, mtu anaona afadhali apande pikipiki akienda nyumbani. Saa hii sasa watu wanarudi mapema.
Hizo madebe na madiaba ni kelka, kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka. Ni chuma ya kitambo na ijashika kutu. Amenikoroga nikafika na masupu. Anataka tena mtoto mtukutu. Itabidi nisimame na heshimu mtukufu. Otiro iwe pia.
Aworo jaber kakisanda.
Uko pia.
Naona ukifungwa juu ya